Mnangu mje sikieni, mpeni mioyo kwa shangwe, yeye chaguo la mbinguni, jiandaeni njoo. Ni furaha tukikutana, tukisha kutakaswa dhambi, kuingia na Kanani, wateule njoni. Anasikia sala zetu, je, twahisi uwepo wake? Kwa neema atawalipa wenye dhambi njoni. Ni furaha tukikutana, tukisha kutakaswa dhambi, kuingia na Kanani, wateule njoni. Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mkuu, Mungu uishie milele, Baba wa mapendo, lakini Mungu wewe ambaye ulitupenda na ukatujua kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Lakini Baba wewe uliye mfalme wa wafalme, mtawala wa ajabu, ambaye kila taifa na mataifa yote ulimwenguni yanakulilia na kila goti linapigwa. Lakini wewe Baba uliyepata kuumba mbingu, hata ukaumba nchi, ukaviumba vile vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini kwa kuwa upendo wako ulikuwa mwingi na ulikuwa unaendelea kuwako, ulimtuma mwanao wa pekee Yesu Kristo pale tu mwanadamu alipoanguka katika uasi. Lakini bado kwa kuwa ulimpenda, na Kristo alipokuja alipata kufa msalabani, na ile damu ya kidhabihu aliyoimwaga pale msalabani, tazama, ilifanyika kuwa sehemu ya ukombozi kwa wale wote ambao wameendelea kumwamini mpaka hivi leo. Lakini Baba, tazama, uliendelea kudhihirisha upendo wako hata pale ulipomtoa Roho wako Mtakatifu ambaye tunaishi naye katika maisha yetu, ambaye ameendelea kuwa kiongozi, ameendelea kuwa msaada, lakini ameendelea kutuonyesha njia na kutusaidia kulitafakari na kulisikia neno lako sawa sawa na wewe vile upendavyo. Asante kwa siku nyingine ambayo umetupa, ambapo ni majira mapya ambayo umeyafanya. Tunakuja ndani ya nyumba yako tangu pale tu tulipopokea kibali kitokacho kwako, lakini kibali hicho kiliambatana na sauti yako. Lakini tangu ulipotuita Baba, tumekuwa ni wenye kukupenda, tumekuwa ni wenye kukusikia, na sisi ambao ni wateule, tazama tuko ndani ya nyumba yako, ikiwa ni kwa ajili ya kulisikia neno lako ambalo umeliandaa kwa ajili yetu. Lakini tumekuja hapa kwa ajili ya kuziungama dhambi zetu, lakini zaidi pia tumekuja kuisherekea meza ya Bwana kama ishara ya ukumbusho. Lakini pamoja na hayo yote, tunategemea kuzipokea baraka ambazo tutazipata katika ibada hii takatifu, ambazo Baba tunatarajia ziambatane nasi katika maisha yetu na katika kule ambako tumekuwa tukifanya yale ambayo wewe mwenyewe yanakupendeza. Lakini Baba, tazama, asubuhi ya leo ni siku ambayo inaonekana kuwa njema machoni petu, siku ambayo wewe mwenyewe umeifanya, siku ambayo tunakuja ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kukutolea shukrani, lakini tukiwa tunao uhitaji katika mioyo yetu, tukiwa tuna nia ya kusikiliza wewe ni nini hasa unapenda kuliambia kanisa asubuhi ya leo. Basi Baba, tuwapo hapa tunaomba hayo yaliyo mahitaji yetu, hiyo iliyo shauku yetu na kiu yetu, basi iweze kuonekana na kutimilika ndani ya ibada hii takatifu ya Jumapili ya leo. Asubuhi ya leo tunaendelea kuomba na kushukuru kwa ajili ya kazi hii iliyo njema ya wokovu ambayo Kristo Yesu yeye mwenyewe alipoianzisha.
Tazama, aliweka mikononi mwa mitume, nao wameendelea kuifanya kazi hii. Kipekee kabisa tunaendelea kuomba kwa ajili ya mpendwa mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, lakini yuko mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa eneo, lakini wako maaskofu ambao wanashirikiana na wao, makasisi wa wilaya, wako makasisi wa makusanyiko, wako makuhani, lakini zaidi pia wako wapendwa mashemasi na kaka na dada katika Kristo ambao tunaungana nao usiku na mchana kuhakikisha kazi hii inazidi kusonga mbele. Lakini Baba, pia asubuhi ya leo tunaendelea kuomba kwa ajili ya wale wote wenye mahitaji mbalimbali. Wako walio wagonjwa hawajiwezi, wako majumbani, lakini wako wagonjwa ambao wako mahospitalini, wako wagonjwa wengine inawezekana wamekuja ndani ya nyumba yako. Lakini Baba, kila mmoja juu ya kile ambacho anakiugulia, basi onekana katika maisha yake na umponye sawasawa na neno lako lilivyo. Lakini asubuhi ya leo pia tunaendelea kuwakumbuka wale wenye mahitaji mbalimbali kama akina mama wajawazito, wakina mama wajane, lakini wako wapendwa mbalimbali ambao wamefungwa na vifungo vya mwovu shetani. Baba, wapo katika wengine magereza ya kidunia, wengine wanayo magereza ya kikawaida, shetani ameendelea kuwafunga kamba zake. Basi Baba, onyesha ukombozi katika hao wote walio katika magereza ya kidunia. Basi endelea kuwapa tumaini, endelea kuwapa msaada kila wanapokulilia, maana wanakutegemea wewe uweze kupata kuwakomboa. Basi wakumbuke wakati wa mateso yao sawasawa na wewe vile ambavyo uliahidia. Lakini Baba, asubuhi ya leo tunaendelea kuomba pia kwa ajili ya kanisa lako, tukiomba wale wote ambao tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kuiombea kazi hii, lakini tukiomba pia kwa wapendwa mbalimbali ambao wanakutana katika makusanyiko mbalimbali ambako leo hii ibada zako zimeitishwa. Basi Baba, endelea kuwaonekania, lakini uwasaidie, usimame nao katika mahitaji yao, lakini uzipokee sadaka zao ambazo wamekuwa wakizitoa huko, ili Baba basi utukufu wako na ufalme wako uendelee kuonekana katika maisha yetu sisi ambao tumekutegemea. Lakini pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, tukiomba uendelee kulibariki, uendelee kuliinua, uendelee kuliponya. Lakini tukiomba kwa ajili ya wale wote ambao wanatutawala, kuanzia mpendwa rais wetu, lakini wale wote wenye mamlaka chini yake. Lakini zaidi pia tunaendelea kuomba amani, upendo na mshikamano viendelee kuwepo hata katika familia zetu, maana huko hivyo vikiwepo ndiko hata ibada iliyo njema itaweza kuanzia huko. Lakini Baba, pia tuwapo katika ibada hii takatifu, inawezekana wako wapendwa mbalimbali, labda wapo njiani wanakuja, tunakuomba uweze kuwaongoza, tukawe nao katika ibada hii, ili tuweze kujifunza na kukipokea kile ambacho Roho wako anakusudia bado kuliambia kanisa asubuhi ya leo. Basi sisi ambao tumewahi kufika hapa na tupo tayari mbele ya madhabahu yako ya neema, unajua shauku yetu, nia yetu ni kulisikia lile neno ambalo tumeandaliwa kwa Jumapili ya leo. Basi tunakuomba utufungue ufahamu wetu, masikio yetu ya kiroho na macho yetu ya kiroho, tupate kulisikia na kuliona lile neno ambalo Roho anakusudia kuliambia kanisa asubuhi ya leo. Tupe na mengine mengi unayoona na tufaa, lakini yanayokupendeza, na yote haya tunayaomba yapitie katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Wapendwa sana ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii niwakaribishe kwenye ibada hii ya pili Jumapili ya leo, na niwaletee salamu za upendo kutoka kwa mpendwa mtume wetu wa eneo ambaye Jumatano tulikuwa naye hapa Kayanga. Wale ambao tulikuwa pamoja mnakumbuka, lakini alituasa sana tuweze kufikisha salamu nyingi za upendo kwa wapendwa ambao tutakutana nao kwenye ibada nyinginezo, ambayo miongoni mwa hizo ibada ni hii. Salamu hizi basi ziendelee kutukumbusha umoja, mshikamano, lakini na upendo ule ambao Kristo alikwisha kuweka katikati yetu. Jumapili ya leo tunakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu, sura ni ya 11 na mstari ni wa 11 tu nitasoma. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Kusanyiko tunaweza kuketi na kwa pamoja tutaimba wimbo wa 38 fungu la kwanza. Tunajiandaa sasa kwa ajili ya kusikiliza mafundisho. Rehema ya Baba yetu ya angaza nchi yake, lakini ametuweka tuwe walimu Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, msafiri asizame mwokoe ni majini. Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, lakini pia kama labda kuna mgeni ambaye tuko naye kwenye ibada hii, niungane nanyi nyote kwa pamoja kuendelea kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ametupa hii siku ambayo inaonekana kuwa mpya kabisa machoni petu. Kuna wengine inawezekana katikati yetu katika siku ya leo wanaongeza mwaka mwingine. Kuna wengine siku ya leo inawezekana wanaongeza mwezi mwingine, wanasherekea kwa namna tofauti tofauti. Lakini sisi ambao tumekuja nyumbani mwa Bwana lazima tutambue ya kwamba liko kusudi kubwa ambalo Mungu analo katika maisha yetu, kuona ya kwamba ametuonyesha siku nyingine na tumekuja ndani ya nyumba yake tupate kumwabudu. Lakini pamoja na hayo yote, leo hii ni siku ambayo inaweza ikaonekana ya kawaida tu machoni petu, lakini siku ambayo inaweza ikaonekana ya kwamba imefanana tu na Jumapili nyinginezo. Lakini la hasha wapendwa, hatutakiwi kuzichukulia siku ambazo tumekuwa tukizipitia kwamba ni sawasawa. Hapana, Mungu analo kusudi la kutufikisha katika siku, kila siku inayoonekana kuwa mpya machoni petu, kwa sababu wako watu walio wengi walitamani kuweko, lakini leo hii katika maisha ya kidunia hawapo. Na kama tunavyojua, kwa kuwa hii ni neema ya kipekee na ni jambo ambalo ni si la kawaida kabisa katika maisha ya mwanadamu kuwa anaziona siku zilizo nyingi, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, wako ambao wanatamani hivyo lakini hawapati kuwa nao hivyo. Basi leo inampendeza Mungu tuweze kupokea neno ambalo linatoka katika Injili ya Yohana Mtakatifu ambalo linatufundisha juu ya kisa cha Yesu Kristo ambapo anakwenda kumfufua Lazaro. Kama ambavyo tumeweza kusikia, mstari huu wa 11 unajaribu kuonyesha maneno Kristo ambayo aliwaambia baadhi ya watu, Biblia ambayo inawataja ya kwamba ni rafiki zake, lakini ambapo anajaribu kuonyesha ni namna gani Lazaro ambaye alikuwa rafiki yao alikuwa amelala tu. Anasema, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Angalia ni maneno ambayo anayazungumza, lakini watu ambao walikuwepo pale wanastaajabia. Yesu Kristo anazungumza nini? Yesu Kristo huyu anachokizungumza Lazaro, kwa sababu watu wengi walikuwa tayari wanaamini ya kwamba amekufa. Na Biblia inatuambia kuna visa ambavyo vilikuwa vimekwisha kutokea kabla ya hiki cha kumfufua Lazaro. Kisa cha kwanza kilikuwa ni cha wakati ule Yesu Kristo akiwa katika kupita, katika kufanya kazi zake. Biblia inatuambia kwamba alikuwa amefika sehemu moja ambako kulikuwa ni mji mmoja ambao ulijulikana kama Naini. Na alipokuwa amefika huko, kuna mama mmoja ambaye alikuwa ni mjane. Lakini mama huyu ambaye alikuwa ni mjane alikuwa na mtoto mmoja tu ambaye alikuwa amefanikiwa kumpata, na inawezekana kabla ya ujane wake. Lakini mtoto huyu alikuwa ni tegemezi kwa mama huyu. Aliamini ya kwamba anaweza kuwa msaada katika maisha ya baadaye. Lakini Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo alipokuwa amefika katika mji wa Naini na akagundua juu ya tukio hilo ambalo lilikuwepo kwamba watu walikuwa wamefiwa, lakini sasa mama huyu mjane ambaye alikuwa na uhitaji na mtoto huyu alikuwa anamtegemea, alikuwa anamtarajia. Injili ya Luka sura ya 7 ukianzia mstari wa 11 na kuendelea unatuonyesha ya kwamba Yesu Kristo baada ya kulijua hilo na kulitambua hilo, Biblia inatuambia kwamba akamuonea yule mama huruma. Kumbe kiko kitu ambacho Yesu Kristo kimuingia ndani yake kama huruma ya kumhurumia mama huyu mjane. Lakini Biblia inatuambia, ukiendelea mbele zaidi, inatuambia kwamba Yesu Kristo akapata kumfufua yule mtoto wa mama yule mjane. Mama yule mjane, kama tunavyojua, kwa sababu ilikuwa ni tukio ambalo lilitukia, aliweza kufurahia. Na kufurahia kule, inawezekana hata kama Biblia haijaandika, watu waliokuwa wamezunguka ama makutano, inawezekana baadhi yao walifurahia tukio lile na wakabaki ni kuwa wenye kutaka kusimulia kwa vizazi ambavyo vingefuatia. Lakini ngoja tuangalie tukio jingine ambalo Biblia inalitaja pia katika kitabu cha Luka hicho hicho, kwa sababu Injili ya Luka mara nyingi sana imesimulia juu ya matukio mbalimbali ambayo Yesu Kristo aliweza kuyafanya. Na Injili ya Luka mara nyingi sana imesimulia kwa namna ya tofauti tofauti kwa namna haya matukio yaliweza kutukia. Tunaangalia katika mji mmoja ambapo Yesu Kristo pia alikuwa amekwenda, kuna mtu mmoja ambaye alijulikana kama Yairo. Mtu huyu alikuwa ni mtumishi katika eneo lile, lakini Biblia inatuambia kwamba wakati akienda huko makutano walimsonga. Alikuwa akienda kwa mtumishi huyu mmoja ambaye anajulikana kama Yairo, ambaye alimlilia Yesu akimwambia kwamba nyumbani kwangu kuna binti ambaye ni mgonjwa na yu katika hali ya karibu na kufa, ugonjwa wake umemzidia. Lakini Biblia inatuambia kwamba wakati akisikia kilio cha huyu Yairo na wakati anakwenda njiani, makutano walipata kumsonga na wakawa wamemchelewesha. Na katikati hapa ndiko tunakutana tukio la mama yule mmoja ambaye alikuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu kwa miaka ambayo Biblia inahitaji ya kwamba yapata miaka 12 huko nyuma. Alikuwa ni mgonjwa, ameugua ugonjwa huo. Lakini angalia, Biblia inatuambia kwamba katikati pale yule mama, kwa sababu alikuwa ana imani iliyokuwa kubwa na imani ambayo ilikuwa ni thabiti kwa Yesu Kristo na amekwisha kusikia habari zake, aliweza kugusa pindo la Yesu na yule mama akawa amepona. Lakini angalia, Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo anamwambia yule mama imani yake ilikuwa imemponya baada ya kugundua ya kwamba alikuwa ameshika pindo la vazi la Yesu. Lakini angalia, tukienda mbele zaidi, tukiangalia visa hivi vya kufufua watu Yesu Kristo ambavyo alikuwa amevifanya. Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo kwa sababu alikuwa anakwenda kwa Yairo na binti yake alikuwa mgonjwa, njiani na makutano walipata kumchelewesha. Lakini angalia, katika kumchelewesha kule, yule binti kule nyumbani alikufa. Na Yesu Kristo akiwa bado anakwenda, watu wakaleta taarifa ya kwamba yule binti ambaye unakwenda kumponya tayari amekufa. Haina haja tena ya kwenda, kwa lugha nyingine, haina haja ya kwenda, tutapoteza muda tu kwenda nyumbani kwa mtumishi huyo Yairo. Lakini angalia, Yesu Kristo akiwa anajua tu wayawazayo ni katika hali ya ubinadamu, ni katika hali ya kikawaida, kwa sababu huko nyuma inawezekana walikuwa hawajawahi kushuhudia baadhi yao matukio ya namna hiyo, kwamba watu walikuwa wanakufa na kufufuka. Lilikuwa ni jambo ambalo ni geni. Lakini miongoni mwao inawezekana wako wachache ambao walikuwa wamekwisha kusikia matendo ya Yesu Kristo ambayo alikuwa ameyatenda kwa huyu mama ambaye mwanae alikuwa ni mwanae wa pekee, mwanae wa kutegemewa, mama mjane ambaye mwanae alikuwa amefufuliwa pia. Lakini angalia, Yesu Kristo akiwa amekwisha kuona hayo wanayoyawazia, wakati mwingine inawezekana ya kumkatisha tamaa katika kutenda kazi kwake, aliendelea kusonga mbele na akaenda akafika nyumbani kwa huyu mtu ambaye alijulikana kwa jina la Yairo, akamfufua binti yake. Makutano wakafurahia, makutano wakashangilia. Lakini baadhi yao Biblia inatuambia kwamba wako watu ambao ni Wayahudi na watu wale ambao walikuwa ni Mafarisayo, lakini watu wale ambao walikuwa ni makuhani wakuu wa masinagogi walikuwa hawafurahii Yesu Kristo ambayo alikuwa anayafanya. Baadhi yao walikuwa wanahuzunika sana na kunyongonyea kwamba huyu mtu anapata wapi nguvu za namna hii za kufanya mambo haya ambayo inawezekana hata sisi ambao ni wafalme, ni viongozi wa Mafarisayo tungepata kuyafanya, watu ambao ni makuhani wangepata kuyafanya. Ikaonekana kwao kilikuwa ni kikwazo. Lakini Yesu Kristo baada ya kumfufua huyu, angalia, bado aliendelea mbele. Tukio jingine likawa sasa ni ambalo sasa linatajwa, ambalo tunakutana nalo katika Injili hii ya Yohana Mtakatifu, la kufufuliwa kwa mtu ambaye anajulikana kwa jina la Lazaro, ambaye alikuwa amelala kabrini yapata siku 4. Lakini ngoja tuangalie juu ya tukio hili kabla ya kwenda kumfufua Lazaro. Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo alikuwa amefika katika mji mmoja ambao unaitwa Bethania, na wenyeji wa mji ule walikuwa wametajwa kwenye Biblia kwamba ni mtu mmoja ambaye alijulikana kama Mariamu na mtu mwingine ambaye alijulikana kama Martha. Hawa wawili walikuwa ni dada zake na huyu Lazaro ambaye alikuwa amekufa. Lakini angalia, Biblia inatuambia kwamba kuna mambo ambayo Yesu Kristo anayafanya, lakini kwa kukumbuka baadhi ya mambo hawa watu, mmojawapo ya dada yake na Lazaro walikuwa wamemfanyia. Kuna mtu mmoja hapa ambaye anatajwa kama Mariamu. Ukisoma mstari wa pili, Biblia inasema ya kwamba Mariamu huyu ndiye yule ambaye alimpaka Bwana Mariamu akamfuta kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Kwa lugha ya kawaida tunaweza tukasema Mariamu huyu ni yule ambaye alimpaka Yesu Kristo mafuta ambayo yalikuwa ni ya thamani sana. Ukisoma Biblia, kwa wale ambao huwa wanapendelea kusoma Biblia za Kiingereza, Anasema ya kwamba alimpaka perfume. Pale anatumia lugha ya perfume kwa kuonyesha ya kwamba ni kitu ambacho kilikuwa na thamani ya hali ya juu sana. Kama tunavyojua manukato, perfume tunavyozijua zile ambazo huwa mara nyingi sana zinanukia kwa hali ya juu sana, huwa zinakuwa na gharama ya juu sana. Ndivyo ilivyoweza kuwa kwa huyu Mariamu ambaye aliwenda na kumpaka Yesu Kristo kipindi fulani mafuta hayo ambayo yalionekana kuwa na thamani. Sasa huyu ndio anasema ya kwamba dada yake alikuwa hawezi. Lakini Yesu Kristo, Biblia inatuambia kwamba alipokuwa amesikia maneno ya dada zake na huyu Lazaro, alilazimika kutuma ujumbe kwake. Wale dada zake walilazimika kutuma ujumbe kwa Kristo, wamwambie hayo ambayo yako nyumbani kwao. Na kwa lugha nyingine ukasema hawa watu walikuwa wakitaka Yesu Kristo aweze kukumbuka hata yale ambayo wao walikuwa wameyatenda kwake, kama hayo ya kumpaka mafuta. Alikuwa akitaka waweze kuyakumbuka ili Yesu Kristo aweze kukumbuka, ili aweze kufanya jambo katika familia yao. Lakini mbele zaidi Yesu Kristo, Biblia inatuambia kwamba alipokuwa amekwisha kusikia, alisema ugonjwa huu si wa mauti. Kwa maana ya kwamba Lazaro hapo ni awali alikuwa mgonjwa, na bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo ugonjwa. Lakini Biblia inaendelea kutuambia kwamba naye Yesu Kristo alimpenda Martha pamoja na umbu lake, yaani kwa maana ya kwamba dada yake ambaye ni Martha, hawa ambao walikuwa ni ndugu zake na Lazaro. Lakini pamoja na haya yote, hawa watu kwa kuwa walikuwa wamemlilia, angalia ilikuwa imefika ni kipindi ambacho Yesu Kristo akiwa anaenda huko na Lazaro naye alipata kufa kwa sababu alikuwa ni mgonjwa. Tukio nalo tunaweza kusema ya kwamba linaelekea kufanana fanana na lile la binti wa Yairo ambaye Yesu Kristo anakuwa njiani kumponya, lakini angalia anapata kufa akiwa yuko njiani, lakini baadaye anakwenda na kumfufua. Lakini Yesu Kristo alipokuwa amekwenda huko na akazichukua zile habari ambazo alikuwa amempatia za kwamba sasa tayari huyu mtu Lazaro alikuwa amekufa. Angalia Yesu Kristo baada ya kuyasikia hayo anawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Angalia watu walimstaajabia sana. Ni namna gani Kristo anaweza akanena haya? Mtu huyu sisi tunajua kwamba amekufa na amekwisha kuzikwa. Yesu Kristo anatuambia kwamba mtu huyu amelala tu. Lakini angalia Yesu Kristo anawaambia hivi, huku awali anawaambia kwamba haya yote yametukia ili Yesu Kristo na Mungu mwenyewe wapate kujitwalia utukufu na mwana wa Mungu apate kutukuzwa kwa hilo ambalo lingekuja kutokea baadaye katika saa ambazo zingefuata labda hizo za kufufuliwa kwa Lazaro. Lakini Biblia inatuambia nini? Kwa kifupi tu, Yesu Kristo alikwenda na alipokuwa amefika kule walimpeleka mpaka kwenye kaburi ambapo alikuwa amezikwa Lazaro. Na alipokuwa amefika pale, tazama Biblia inatuambia kwamba alikwenda pale kwenye kaburi, na baada ya kuwepo kwenye kaburi lile alipata kuambia kwamba watoe lile jiwe, kwa sababu walikuwa na desturi ya kuwazika watu kwenye mapango. Na baada ya kulitoa lile jiwe, anamwambia kijana, inuka. Katika kitabu cha Injili ya Marko yako maneno ambayo yanatumika kule, anatumia maneno ya tarita kumi, yakimaanisha kwamba kijana inuka. Lakini maneno ambayo yalikuwa yanabeba nguvu ya kumfufua yule sasa aliyekuwa katika hali ya umauti. Lakini angalia, hii yote ilifanyika ili watu wapate kujua Yesu Kristo ni Bwana wa uzima. Yesu Kristo yeye yuko kinyume na mauti. Na ndiyo maana Kristo alipokufa baada ya siku ya tatu alipata kuishinda mauti kwa kufufuka katika wafu. Lakini alipokuwa amefufuka kama limbuko la wale waliolala, angalia alikwenda kuiandaa nafasi ili anaporudi aweze kuwachukua wale ambao tayari sasa watakuwa nao uzima wa milele. Lakini wapendwa sana kaka katika Kristo, tujifunze kidogo kupitia kisa hiki cha kufufuliwa kwa Lazaro. Kufufuliwa kwa Lazaro kulikuwa ni tendo ambalo watu wengi waliona si la kawaida. Ni tendo ambalo liliwastaajabisha sana. Waliona ya kwamba ni kwa namna gani mtu huyu anaweza akatenda mambo haya. Lakini mambo haya yote Kristo yeye aliendelea kuwajenga ya kwamba haya mambo yote yalifanyika kwa yule ambaye alikuwa anaamini. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu tuliyo nayo. Maisha yetu tuliyo nayo kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukayafananisha na vitu ambavyo vimekufa. Wakati mwingine inawezekana tukawa tunatembea, wakati mwingine inawezekana tukawa tunaishi katika maisha ya kawaida, lakini wakati mwingine kuna vitu ambavyo tunaweza tukawa tunavyo vinafanana kama na vitu ambavyo vimekufa kufa tu, hatuvielewi elewi vinaendaje endaje katika sehemu ya maisha yetu.
Watu wengine leo hii mambo ambayo tunaweza kufananisha amekufa, tunaweza kufananisha watu ambao labda wamepanda mazao mashambani na walipewa ahadi ya kwamba Mungu angeweza kuwabarikia, lakini vile ambavyo wamekwenda labda wakati mwingine wamestawisha, sivyo vile ambavyo walitegemea. Wanaona ya kwamba mazao yao yamekuwa kama ni vitu vya kufa kufa. Wanaona ya kwamba katika maisha yao kama kwa namna fulani Mungu mwenyewe na Yesu wamewasahau. Lakini wako watu wengine ambao labda ni maeneo ya kazi, wanawajibika katika makazi yao. Wengine labda ni wanafunzi wako mashuleni. Wanapokuwa kule wanaweza kaona ya kwamba viko vitu ambavyo viko katika hali ya kufa kufa. Kama ni wanafunzi wanajifunza vitu vingine hawavielewi na wanategemea mbeleni kuwa na mtihani, wanabaki katika hali ya mkanganyiko, hawajui ni nini ambacho wanaweza kukifanya ili waweze kuvikomboa hivi ambavyo vinaonekana ya kwamba vimeshindikana katika maisha yao. Hivi pia tunaweza kuvifananisha na vitu ambavyo vimekufa kufa. Watu wengine inawezekana ni wafanya biashara. Katika kuzifanya biashara zao wanaona ya kwamba kuna vitu ambavyo katika sehemu zao za biashara vitu vingine haviendi, biashara haziendi, zinaonekana kufa kufa. Lakini angalia, yuko Yesu ambaye ni Bwana mwenye nguvu, ambaye yeye mwenyewe anafundisha kwamba ni Bwana wa uzima, wa kuvirudishia uzima vile vitu ambavyo vimekufa, kama ambavyo aliweza kurudisha uzima na uhai kwa hawa ambao walikuwa wamekufa, akionyesha ya kwamba ni mfano wa namna gani siku ile atakapokuwa amerudi ataweza kuwafufua wale ambao walikufa katika yeye wakimwamini. Lakini wapendwa, kaka katika Kristo, maisha yetu sisi tunayoishi, tunaishi kwa kuamini. Na ndiyo maana mara nyingi sana tunapokuja kanisani tunafundishwa juu ya habari ya mambo ya kiroho. Kuishi kwetu hatuishi katika kuamini juu ya vitu hivyo vya kidunia ambavyo tunaviona ya kwamba vimekufa kufa. Wakati mwingine inawezekana tukawa tuna hofu, tunayo magonjwa ambayo yanatushambulia, tunao watesi wetu ambao wanatushambulia. Katika hali nyingine, watu wengine wanataka labda watushambulie kiuchawi, waturoge, watufishe. Lakini angalia, sisi kuja ndani ya nyumba ya Bwana, kitu ambacho tunajengwa kwacho ni kwa habari ya roho. Tunaziandaa roho zetu kwa maana ya kwamba miili tulio nayo ni ya kuharibika. Kumbe huyo mwovu ambaye labda wakati mwingine ana lengo la kutushambulia, lengo la kutufisha, angalia, kuna roho ambayo iko ndani ya miili yetu ambayo yenyewe haifi kama imemtumaini Kristo. Na ndiyo maana Kristo yeye mwenyewe anajiita ya kwamba ni Bwana wa uzima. Siku ile atakaporudi, atarudi na kutufufua, tutaweza kuambatana naye. Zile roho zetu ambazo zitakuwa zimetunzwa mahala katika miliki ya wafu zitavikwa miili mipya, kama anavyosimulia katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba baada ya kuvikwa miili hiyo mipya, kwa sababu yeye ni Bwana wa uzima na atakuwa ameipa uzima tayari, anasema iko ahadi ambayo ni kubwa ya kwenda kutawala naye na kushangilia naye, lakini tukiwa na Mungu mwenyewe ambaye atakuwa amejidhihirisha katika maisha yetu. Angalia, hii ni ahadi ambayo Mkristo leo hii anapoahidiwa kwayo anatakiwa kuwa ni mwenye furaha, kuishi maisha ya furaha, kwa sababu ni ahadi ambayo ni kubwa mno. Yesu Kristo yeye mwenyewe alipotoa ahadi hizi za kwenda, kwa sababu tunaangalia neno linatuambia kwamba anawaambia hawa watu ya kwamba huyu kijana rafiki yetu Lazaro amelala tu, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Hivi katika hali ya kawaida tunaweza kujiuliza hawa watu walijisikiaje? Lakini wale ambao walikuwa na imani, akina Martha pamoja na Mariamu, angalia, kwa sababu walikuwa na imani, waliamini kile Kristo ambacho alikuwa amekizungumza, kwa sababu walikuwa wamekwisha kumwamini ya kwamba huyu ni Bwana. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Tuimbe wimbo wa 38 fungu la pili, lakini pia nipende tusikie kwa uchache kutoka kwa shemasi wetu ambaye kipindi kirefu alikuwa masomoni, lakini kipindi hiki yuko likizo, tumejumuika naye. Basi leo hii Mungu impendeze naye impendeze pia aweze kutuhudumia kwa machache ambayo Roho Bwana atamjalia. Wimbo wa 38 fungu la pili. Giza la
Dhambi twaona, mawimbi twasikia, wengine wanatafuta nuru za kutulia. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni. Msafiri asizame, mwokoe Asante ndugu wapendwa, kaka na dada katika Kristo. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufanya kuwa hai na endelea kutupatia nguvu, hekima na busara. Wapendwa ndugu, kaka na dada katika Kristo, sisi ambao tumejumuika katika ibada hii tumekuwa na imani na Yesu Kristo ya kwamba tunapokwenda kuhudhuria ibada takatifu tumeamini ya kwamba tunaenda kuyapokea mambo ambayo ni makuu na yatupaswayo ambayo Yesu Kristo ametuitia tuweze kuyapokea, ikiwa ni pamoja na neno lake takatifu. Yeye aliyetutia nguvu ameweza kutuongoza njiani tulikopita, akaweza kutufikisha mahali hapa tukiwa nao usalama. Sambamba na somo hilo ambalo limeweza kutuongoza kutoka katika Injili ya Yohana, tunaona ya kwamba hawa watu Mariamu pamoja na Martha walikuwa nayo imani ya kwamba Yesu Kristo angekuwepo karibu na Lazaro, basi Lazaro asingekufa. Lakini Yesu Kristo katika maneno yake anawaambia ya kwamba huyu Lazaro hajafa bali amelala. Na katika kuwatolea maelezo kabla ya kumfufua Lazaro aliwaambia atafufuka. Kwa kuwa walikuwa nayo imani wakimwamini Yesu Kristo, kama imani ambayo tuko nayo sisi ya kwamba tunapokwenda ndani ya nyumba ya mwana wa Mungu, basi tunakwenda kuipokea neno la Mungu, lakini pia tunakwenda kuipokea rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi na hawa walijua kwamba kwa kuwa Bwana Yesu amekuja, basi walijua kwamba matatizo yao yanakwenda kuisha. Huyu ndugu yao ambaye alikuwa amefariki, walijua kwamba Yesu Kristo yeye anayaweza yote. Na Yesu Kristo katika kuonesha ukuu wa Mungu mbele ya yale makutano, anawaambia ya kwamba huyu mtu hajafa bali amelala. Na ndipo ukiendelea katika mistari ya mbele tunaona Yesu Kristo alisema mfungueni. Wakafunua lile kaburi, lakini pia akamuita Lazaro, huyu ambaye alikuwa amefariki siku 4 zilizopita. Sasa kwa nini Yesu Kristo anafanya hivi? Alifanya hivi kuonesha ukuu wa Mungu. Lakini pia chombo chetu cha Baraka alipokuwa hapa ameweza kugusia juu ya huruma ambayo Yesu Kristo au Mungu wetu yuko nayo juu ya matatizo ambayo tunayapata sisi wanadamu, ambao sisi ni kazi ya mikono yetu. Tunaona Yesu Kristo kabla ya kumfufua Lazaro alifika pale na kuwaonea huruma. Alitoa machozi. Lakini pia katika kutoa machozi akamuomba Mungu kwamba aweze kusikia maombi yake, ambayo ombi lake ilikuwa ni kumfufua Lazaro. Sasa kitendo hiki kinatendeka ikiwa ni kielelezo cha kuonesha kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana ambaye anamiliki uzima na ufufuo. Sasa somo hili nilipokuwa nikilitafakari lilikuwa likinikumbusha juu ya tumaini ambalo tuko nalo, ambalo tunalingojea. Katika kipindi cha wana wa Israeli walikuwa wakihubiriwa juu ya habari ya kuzaliwa kwa Mwokozi ambaye ni Yesu Kristo, wakiambiwa kwamba atazaliwa mfalme ambaye atakuja kuitoa dhambi ya ulimwengu, ambaye atakuja kukomboa ulimwengu. Lakini pia kwa kipindi chetu, baada ya Yesu Kristo kuwa amezaliwa, amefanya kazi yake na amepaa juu mbinguni, bado aliacha ahadi kwa mitume wake kwamba kama tulivyomuona akipaa mbinguni, basi vivyo hivyo atarudi kwa ajili ya kuwachukua walio hai na waliokufa ili wakaisherekee ufalme wa mbinguni. Sasa ili ambalo Yesu Kristo alilionesha mbele ya umati wa Wayahudi lilikuwa ni kielelezo cha kwamba upo ufufuo wa mwisho. Na ndiyo maana Yesu Kristo alipokuwa akiwaambia hawa Martha na Mariamu kwamba Lazaro atafufuka, wao waliamini kufufuka kule kwa ufufuo wa mwisho. Na ndiyo maana wanamuuliza ya kwamba hapa anasema katika mstari wa 24 kwamba Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho. Kwa ina maana Yesu Kristo alishawaambia ya kwamba Upo ufufuo wa siku ya mwisho. Katika hichi kitendo ambacho alikuwa anaenda kukifanya au alipoambia kwamba huyu mtu atafufuka, hawakuamini kwamba yeye atafufuka wakati huo. Waliamini katika huo ufufuo ambao kwa kipindi hiki tunaongojea ufufuo wa siku ya mwisho. Lakini Yesu Kristo katika kuonesha ukuu wa Mungu aliweza kumfufua Lazaro mahali pale na akamwambia, mfungueni sanda, mwache aende zake. Wapendwa ndugu, kaka na dada katika Kristo, jambo hili ni jambo la kiimani. Watu hawa walikuwa na imani na yale Yesu Kristo anayoambia. Walikuwa na imani na neno la Mungu. Kwa ina maana huyu alikuwa ni Mungu ambaye amekuja kwa mwili wa kibinadamu ili aweze kutukomboa sote. Sasa tunaweza kuiga huu mfano katika kipindi chetu cha leo ya kwamba tunatakiwa kuiamini au kuliamini neno la Mungu, kwamba tunapokanywa juu ya jambo hili, tunapoelekezwa, tunapoambiwa kwamba Yesu yu karibu kuja, tunatakiwa kuamini, kwa sababu watu hawa walipoamini ya kwamba na kutii amri pale Yesu alipoambia fungueni ili kaburi, wakafungua, basi lile neno lilifanya kazi kubwa sana, kwa sababu Yesu Kristo alitoa nguvu ya neno, na baada ya kutii ulitendeka muujiza ambao ulikuwa ni wa kumfufua Lazaro. Wapendwa ndugu, kaka na dada katika Kristo, katika uumbaji wa Mungu tunaona vitu vyote vimeumbwa kwa neno. Kwa maana ipo nguvu ambayo iko ndani ya neno. Kama wana wa Mungu tunatakiwa kuwa na imani juu ya neno, kwa sababu neno hili ndilo Yesu Kristo ambalo ametuachia tuweze kuishi nalo, liweze kutuongoza, liweze kutuelekeza, lakini pia liendelee kutufanya wakamilifu tukiwa tunao msaada wa Roho Mtakatifu ambaye anaendelea kutuongoza kuyafikia yale malengo yetu, kutuonesha ni njia gani sahihi ambayo kama wana wa Mungu tunatakiwa kuipitia, tunatakiwa kuishi nayo, ili pale Yesu Kristo atakapokuwa amerudi katika tumaini hili ambalo tunalingojea kufufuliwa katika ufufuo wa mwisho, tuweze kufufuliwa. Wapendwa, tukiashika hayo, Bwana atubariki leo na hata milele. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, tumeweza kusikiza mafundisho mazuri tu ambayo shemasi wetu alipokuwa hapa ameweza kuyakazia. Ameweza kukazia kwa jambo ambalo ni kubwa sana ambalo linaonekana katika taswira ya haya la kwamba Yesu Kristo anaona huruma. Lakini akakazia juu ya jambo la kwamba haya yote anaona huruma pia kwa wale ambao wanamwamini na kujitoa kwake. Mfano ni mdogo tu. Katika kitabu hiki, kama tulikuwa tunakwenda pamoja kwenye mafundisho ya leo, utaona huyu Mariamu, Biblia inamtaja kwamba aliweza kujitoa kwa Kristo akampaka mafuta yenye thamani kubwa sana, lakini katika hayo akamfuta miguu yake kwa kutumia nywele zake. Angalia, hii ilikuwa ni sadaka kubwa sana ambayo Yesu Kristo yeye mwenyewe hakuweza kuisahau. Na ndiyo maana aliamua kutenda wema katika maisha ya hawa watu ambao kaka yao, ndugu yao alikuwa amekufa. Lakini shemasi amefundisha jambo moja ambalo pia nimelipenda, na ni namna gani ambavyo hawa Wakristo wanapowaambia kwamba anaenda kumwamsha, waliamini katika ufufuo ule ambao unakuja kwamba atapata kutufufua siku ya mwisho katika mstari wa 24. Lakini angalia, kumbe Yesu Kristo alitaka kuonyesha, kuendelea kudhihirisha tena, hii ni mara ya tatu, anataka kudhihirisha ya kwamba anaweza kufufua kile ambacho kimekufa na kukirejelezea uzima. Ndicho alichoweza kukifanya na makutano yakapata kumwamini. Lakini ngoja nikufundishe jambo dogo tu jingine la mwisho ambalo nimalizie nalo. Ni kitu ambacho kinajitokeza hapa kwa Hawa ama kwa Mariamu huyu ambaye aliweza kutoa sadaka ya kumpaka Kristo mafuta, kwa namna gani iliweza kukumbukwa. Mariamu huyu inawezekana ni watu ambao walikuwa wamefundishwa sawa sawa katika vitabu ambavyo vilikuwa vimeandikwa huko nyuma, vitabu vya sheria za Musa, lakini vitabu vya namna gani wangeweza kutoa, lakini vitabu ambavyo vilikuwa vimeandikwa kama nyimbo, kama Mfalme Daudi anavyoandika ile Zaburi. Ukisoma tena katika sura ya 50, nipende nikupitishe tujifunze pamoja. Ukisoma katika Zaburi ya 50 tukasoma mstari wa 14 pamoja na ule wa 15, angalia kilichokuja kutokea katika maisha ya Hawa ambacho ni sawasawa kilionekana katika neno hili la Zaburi.
Katika mstari wa 14 anasema, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Ndicho kitu ambacho kilikwenda kufanyika katika maisha ya Martha pamoja na Mariamu. Mariamu alikuwa ametoa kwa Yesu Kristo ile sadaka ya Mariamu ambayo ni perfume ama manukato ya gharama ya juu sana, na Yesu Kristo akapata kukumbuka. Lakini angalia, siku wanamuita Bwana wakati wa mateso, anapata kukumbuka ile sadaka ambayo Mariamu alikuwa ameitoa. Ni jambo la ajabu sana. Kumbe maneno haya ya Mariamu kwa namna ambavyo alijitoa leo hii pia yanatufundisha kumbe Mungu mara nyingi sana anazikumbuka sadaka zetu wakati wa mateso ambazo tunamtolea. Mimi na wewe tunatakiwa kujiuliza katika nafsi zetu, katika huko tuliko, ni kwa namna gani tunatoa sadaka zetu kwa Mungu? Tunatumikaje ndani ya kanisa kama Mariamu ambavyo aliweza kutumika kwa Kristo? Lakini tunatumikaje katika jamii kuwaona wale ambao hawajiwezi, tukawarudishia kile ambacho kinaaminika katika maisha yetu, tunaweza tukakirudisha kwao? Ni maswali ambayo tunaweza tukajiuliza. Ni sehemu ya sadaka. Angalia anasema nini, ya kwamba tumtolee yeye Mungu dhabihu za kushukuru na tumtimizie kila ambalo linastahili kwake yeye aliye juu, na tuzitoe nadhiri ambazo zinafaa. Lakini anasema nini? Ya kwamba tumuite siku ya mateso yetu, tuone ni kwa namna gani ambavyo ataweza kutuokoa. Kumbe mara nyingi inawezekana hapa tunapata fundisho jingine dogo ambalo sasa hili ni somo jingine, kwamba inawezekana wakati mwingine tunapopitia katika mateso Mungu hatuonekanii, ni kwa sababu sadaka zetu hazikumbukwi. Sadaka zetu tunazozitoa sio zile nadhiri ambazo ni sawasawa ambazo anazungumza katika Zaburi ya 50 mstari wa 14 na 15. Kumbe wakati mwingine Mungu mwenyewe anatuacha tu kwa sababu sadaka zako hazionekani wakati wa mateso yako unayoyapitia. Kumbe kutoa kwetu ni sehemu ya kuweka kumbukumbu kwa Mungu kwamba uko wakati wa msaada ambako yeye mwenyewe atakuja kutusaidia, ambapo tutaonekana ya kwamba tu wahitaji. Lakini haya yote yatatimilika endapo imani yangu, imani yako, imani ya yule ambaye anatusikia kwa njia nyingine yoyote ile, ya kwamba itaendelea kubaki kuwa timilifu akimwamini Kristo kama huyu Mariamu na Martha ambavyo waliweza kumwamini na akamfufua Lazaro. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Tutaimba wimbo wa 21 fungu la kwanza, na baada ya hapo kusanyiko tunasimama kwa ajili ya sala ya toba. Nina haja nawe muda wote, hakuna mwingine kama wewe Yesu, nakuhitaji wewe kila mara, nibariki Mwokozi nakujia. Kwa pamoja tusimame na kusanyiko, tutaomba sala ya Bwana wetu Yesu Kristo kama vile alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Mwenyezi Mungu Baba wa upendo, Mungu uliye mtakatifu, Baba wa utatu, wewe ambaye unao mwanzo, lakini wewe ambaye Baba mwisho wa wakati utakapokuwa umefika utaweza kujidhihirisha kwa wana wako. Lakini Mungu wewe ambaye umetupa majira na nyakati, tazama ni wakati mwingine mwema ambapo tunaendelea kushukuru tukisema asante, kwa maana umetupa siku ambayo ni njema, siku ambayo ni Jumapili, siku ambayo tumekuja ndani ya nyumba yako kwa kadri vile ambavyo umetuita.
Tumepata kulisikia neno lako, ambapo tumepata kuendelea kujifunza juu ya nguvu ya Yesu Kristo ambavyo anaweza kufufua kile ambacho kilichokufa, lakini juu ya namna ile ambavyo aliweza kumfufua Lazaro. Ndivyo hivyo nasi wakati ule utakapokuwa umewadia, atarudi na kutufufua wale ambao tutakuwa tumelala katika hali ya umauti, tukiungana na wale ambao ni 144,000 ambao watakuwa wangali wazima, lakini ambapo tutakwenda kumshangilia mawinguni, tutakwenda kumlaki. Lakini yote hii ni kwa ajili ya utukufu wako uweze kudhihirika na ahadi zako zipate kutimilika. Kwa maana wewe ni Mungu ambaye umekuwa ukitoa ahadi, ni Mungu ambaye umekuwa ukitupa yaliyo mema, lakini yote hayo tumekuwa tukiendelea kuyashuhudia katika maisha yetu sawasawa na vile tukuombavyo. Lakini Baba Mtakatifu, Mungu mwenye huruma, Jumapili ya leo unajua tulipokuwa hapa baada ya kulipokea neno, tumeweza kupokea msamaha wa dhambi. Na sasa tunajiandaa kwa ajili ya kuisogelea meza yako, kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu, kwa sababu tunajiona tuko huru, lakini tunao haki ya kufanya hivyo. Basi Baba, tunakuomba kipawa hiki cha kusamehe pamoja na kusamehewa kiendelee kubaki katika maisha yetu. Lakini tunaposherehekea meza ya Bwana, tuwe tunajiandaa kwa ajili ya kumpokea yeye siku ile ambapo atakuja na kutupiminia huo uzima ambao anauahidia ya kwamba ni wa umilele. Tupe na mengine mengi unaona natufaa, lakini yanayokupendeza yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako.
Amen.
Kusanyiko tunaweza kukaa na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali kama Yesu Kristo kama ni Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake, lakini pamoja na kurudi kwake, anaalikwa. Wakati tunaisherehekea meza ya Bwana, tutakuwa tukiimba wimbo nambari 59, Njoni Karamuni, na tutakuja kusherehekea kwa pamoja meza ya Bwana. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwake kifuani. Njoni, njoni. Tumefika mwisho wa ibada hii ya pili. Tusimame kwa pamoja na tushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Baba wa utatu, Mungu ambaye umeweka kila lenye mwanzo likawe na mwisho. Tazama, tumefika mwisho wa ibada hii ya pili, lakini mwisho pia wa ibada zile ambazo tulikuwa tumeziandaa Jumapili ya leo ndani ya kusanyiko la Kayanga. Lakini si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, kwani tutaendelea kuabudu, tutaendelea kusujudu kila ambapo tutakuwa tumejaliwa nafasi kama hii. Tunapofika mwisho wa ibada, Baba, unajua wana wako tulipokuja hapa hatukuja mikono mitupu. Tumezileta sadaka zetu, tumezileta dhabihu zetu. Basi tunajua ya kwamba kupitia kwazo tunakwenda kupokea baraka zitokazo kwako. Lakini wewe mwenyewe umeahidia kwamba tutakapokuwa tumekutolea sadaka utazibariki kazi za mikono yetu, maana kupitia hizo ndiko tunakopata hicho ambacho tumekitoa cha kukutolea. Lakini Baba, endelea kumbariki kila mmoja, endelea kuwainua wana wako, Liinue kanisa lako, liinue kusanyiko lako, kila mmoja uweze kumgusa, lakini uweze kutusaidia, utukomboe wakati wa mateso, uzikumbuke sadaka zetu, maana Baba tumekuwa tukikuita, tumekuwa tukikulilia nyakati zote za maisha yetu na kwa yale yote mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyapitia. Lakini Baba, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye upendo, umeendelea kuonekana katika maisha yetu. Tunaendelea kukushukuru kwa yale yote ambayo umeyatenda katika maisha yetu. Lakini sasa Baba, tunapofika mwisho wa ibada pia tunajiandaa kwa ajili ya kuelekea majumbani. Tunakuomba utulinde, tusimamie malaika wako walioko zamu, basi wakawe msaada kwetu, watupiganie. Na furaha yetu na shauku yetu ni tuweze kukutana siku nyingine katika ibada takatifu ambazo zinaandaliwa, zikiwa ni ibada za katikati, ibada ya Jumatano ambayo itafanyika hapa, lakini ibada nyinginezo za jumuiya ambazo zitafanyika kule Gorani, lakini sehemu mbalimbali ambako wana wako wataendelea kukutanika katika makusanyiko ambayo Baba yapo chini ya mwamvuli wa mtume wetu mkuu. Lakini Baba Mtakatifu, tunaendelea kuomba pia kwa ajili ya familia zetu, endelea kuziponya, endelea kuzikomboa, endelea kuzisaidia, zipe maelewano, lakini zipe hali ya kutambua ya kwamba wewe ni Bwana mwenye nguvu, wewe ni mkombozi, na wewe utakapostahimili katika familia zetu na ustawi wako ukaonekana huko, basi ndipo ustawi wetu katika jamii zetu utaendelea kuonekana ya kwamba ni ushuhuda katika maisha yale ambayo tunayaishi, kwa sababu tumemtarajia na kumtegemea Kristo, na wakati tulio nao ni wa kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwake. Lakini endelea pia kulibariki taifa letu la Tanzania, taifa wewe ambalo umetupa kwa mkono wako, lakini kwa neema yako, kwa kusudi lako tuishi kwalo. Basi Baba, wabariki wale wote ambao wanatuongoza kuanzia mpendwa rais wetu, lakini hadi ngazi za chini, wale wote wenye mamlaka, endelea kuwatia nguvu. Lakini tunaendelea kuomba kwa ajili ya wapendwa kaka na dada katika Kristo ambao wana mahitaji mbalimbali, wako walio wagonjwa wakuweza kuja ndani ya nyumba yako Jumapili ya leo. Wakomboe Baba na uwaponye naonekana katika mateso yao ambayo wanayapitia. Lakini zaidi pia tunaomba kwa ajili ya wale wote waliofungwa na vifungo vya mwovu shetani. Wengine wanapitia hali mbalimbali za kufiwa, wanapitia hali mbalimbali za kupoteza. Lakini Baba, endelea kuwafundisha na kuonyesha kwamba wewe ni Mungu wa nyakati hizo zote. Nyakati ambazo tunalia, ziko nyakati ambazo Baba tutacheka. Lakini nyakati ambazo Baba tunafurahia, ziko nyakati nyingine ambazo tunaweza tukaiendea huzuni. Kwa maana nyakati zote hizo umeziweka katika maisha ya mwanadamu ili maisha yaweze kuwa na chachu, lakini maisha mwanadamu apate kujifunza kupitia hayo yote ambayo anayapitia. Lakini zaidi pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya wapendwa kaka na dada sehemu na sehemu huko ambako Baba unaendelea kutukumbuka kwa sala ulimwenguni kote Baba, chini ya mpendwa wa mwamvuli wa mtume wetu mkuu, endelea kuwaimarisha na uendelee kuwapa tumaini. Tuishi katika kipindi cha kutarajia kama ambavyo tumefundishwa katika neno la leo ya kwamba tunatakiwa kuwa na imani thabiti kwa Yesu Kristo ambaye yule anayafanya makuu, na kuu ambalo alilifanya ambalo lilipita mambo yote ni la kuwafufua hawa ndugu ambao walikuwa wamelala katika hali ya umauti. Lakini endelea kuziandaa roho zetu kwa ajili ya siku za baadaye, kwa maana tunajiandaa kwa ajili ya kumpokea Kristo ambaye atatuvika miili mipya, miili ile isiyokuwa ya kuharibika, na tutapata kuishi naye, lakini tukisherekea naye, tukitawala naye kama wafalme. Lakini hayo yote yatapata kutimilika kwa yule ambaye atakuwa ameendelea kumwamini Kristo. Mengi tunayo Jumapili ya leo ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tusikie hata kwa hayo mengine mengi ambayo unaona natufaa, lakini yanayokupendeza. Na yote haya tunayaomba niyapitie katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Amen. Amen.